Yaani unataka kuniua. Watoto utawatafutia baba mwingine ama? Yeah? Hata una huruma hata na watoto. Yaani una plani vile mimi nitauawa. Kwa hiyo gari yangu.
Kuja twende.
No, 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 no.
Baba Njeri twende.
Hiyo mambo no, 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 no. Na usitoka hapo tena kabisa. Tena toka. Tena toka kabisa.
Kuja tu Baba Njeri.
No, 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 no. Usishike hata hii gari. Enda, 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 enda.
Baba Njeri, wacha tutaongea Baba Njeri.
Hakuna kuongea. Hakuna kuongea.
Baba Njeri please.
Wewe nimekuambia na nisikuone hapa hata kidogo. Unasikia?
Baba Njeri.
Kila so ni wale wenye kuchukua. I see. Yes.
Mambo gani inaendelea?
Ah, hata hatuna shida, ni kitu tuna shoot.
Eh. Una shoot na hii mambo ya kamera hapa mbona?
Tunangoja mtu. Kamera aje?
Nani mko na idhini ya nani ya kushoot?
Oh, hatujaomba lakini we thought hii ni public road, hakuna mtu atatuuliza.
Ah, hapana, lazima mkuwe na idhini
Idhini ya
ya vile mna shoot.
Hebu come.
Yeah?
Lakini unajua we thought ati hapa hivi hakuna mtu anaweza tuuliza.
Ya, hapana, lazima mkuwe na idhini.
Ah.
Hapa ni mahali kuko very restricted area.
Although I think najua tu kujua. Ananiambia hatufai kushoot hii area.
Unajua hapa ni very restricted area. Lazima mkuwe na idhini.
But unajua kwenye kunakuanga restricted mostly ni barracks, hospitali, mashule. Na hapa naona nini estate tu
Hapa lazima ukuwe na kuna mzee wa hii mtaa, lazima mko na idhini kutoka kwake.
But si kuona pahali kuna nini?
Hakuna pahali kumeandikwa.
Kumechora no photo, no videography.
Hapana, hii mambo ile ni kamera. Kwanza hebu izime.
Hata hatuna nini.
Zima, zima, zima hii kitu.
Hatuna ubaya wote.
Zima, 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 zima.
We are not hatushoot kitu yote mbaya.
Hapana, kwanza hii ifai ikubalishwi. Zima kwanza. Inaona hiyo kamera.
Hata
Inatumulika.
Hata sidhani
imezimwa hiyo.
Hiyo zima kwanza.
Lakini kwani si this
No, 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 no. You can't do that.
Eh?
You can't do that. Hapa ni mahali kuna sheria inafuatwa.
Sijakataa.
Kuna mkataba yenyewe vile inafuatiliwa hapa.
You have been doing this within this place.
Sijakataa, lakini Kenya tuna shoot, Kenya tuna shoot hata si kitu mbaya.
Sasa mimi niko sasa unataka kuniambia niko kwa kamera sasa?
So, don't Sahi.
Kwa idhini ya nani?
Director.
Zima, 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 zima.
Lakini hakuna kitu tunafanya mbaya actually, hata ni kitu tunaweza hata kwa simu yako. Sisi tunakuanga online media.
Na sasa tu Mnajiita Pasta Show.
Tunajiitanga Pasta Show. Na Kenya tuna shoot moso ni education eh. Na ni mambo na ndoa nini kwa advice watu pale nje.
Relationship, yani watu wameoana.
So like what you are shooting is not a bad thing.
Hata mimi sasa nikuwe ndani ya shoot.
Sijasema ukue, unajua sana ni wewe utajitakia.
Utajiamulia. If you want to tell, unataka kufunza watu ndoa.
Niko na my wife hapa, my wife pengine ndio
Kuna your wife. Na si basi because actually kenye tunaongelea hapa si kitu mbaya. Sana sana tunataka mawaidha. Kwanza venye umesema uko na your wife. Akiweza kuja hapa na yeye pia mkuja hapa mtuambie siri za ndoa zimekuwa ni gani.
Na wewe unaonekana sio kijana mbaya.
Mimi si kijana mbaya. I'm a very good person.
Come and meet my wife. Meet my wife here.
Yeah.
Ako ndani ya gari.
Unajua ulikuwa umenishtua hata ni kitu naweza ifollow pale online na utaiona tunaitwa Pasta Show.
Mama watoto.
Mambo mambo. Kwa salama. Poleni sana tumeanza kushutu kwenu kama hatujaomba ruhusa.
Acha nikufungulie.
Hivi kuja unlock mlango labda. Oh, hata amefungua.
Amefungua.
Poleni sana, ni sisi tuna record hapa ka kitu lakini tumeelezea mzee. We are not bad people. Na kitu tuna record ni kitu iko pale nje kwa public.
Unajua this is a residential area, mko na ruhusa?
Hatuna ruhusa, that's first of all tuna apologize juu ya hiyo.
Okay.
Hatuna ruhusa yote na najua ni makosa pia.
Ni makosa, tunaomba hiyo msamaha.
Although pia unajua hatukuwa tumeambiwa ati hafai kushoot hapa hivi. Sisi tunajuanga pahali popote hakuna any warning sign, warning sign ya kuonyesha no videography.
Station
And then hakuna police station hapa, hakuna barracks na hakuna hospitali.
Hapana, hakuna police station, hakuna barracks, lakini this is a residential area. Kuna watoto, unajua mkichukua watoto wa mtu bila idhini yake, mtachukua sasa kama sasa venye tulikuwa tunakuja hivyo na gari, hamkuwa na idhini yetu, hamna ile sisi tunamekubali.
And we apologize so much for that.
Sorry for that.
Kenya tuna shoot actually sisi hata labda ni venye hamjapata hizi sura zetu online. Kenya tuna shoot si kitu mbaya, ni mambo na relationship tunataka kuadvise watu pale nje. Unajua ndoa hainanga ati kitabu unaweza soma ujue venye utapeleka yako. Ndoa ni unapata kaidia kutoka kwa huyu, unapata kutoka kwa ule. Na hiyo ndio hata tunafurahia hata nyinyi leo mkiweza kubali, hata nyinyi mtupee siri za ndoa kiasi. Najua hakuna ndoa perfect, lakini hamwezi kosa kasiri kidogo.
Na wewe nakaa wewe si kijana mbaya.
I'm not a bad person. Hey. Sijui kama mnaweza mind pia nyinyi, hata nilikuwa nataka kuongea na wale wenye wako huko, lakini siwezi mind hata kuongea na nyinyi for a minute.
Daddy, are you okay?
My wife uko aje?
Niko sawa.
Tuendelee. Vijana tuongelee.
Wacha tusikize hawa vijana. Unajua hawa vijana ndio vijana wetu, lazima tuwasikize tusikie wako na nini. Wacha tuwapatie that
Tuendelee.
Hata ningeomba upeleke gari pale ndio tukaribie
chance.
Kwa hivyo tukaribie kamera sasa.
kamera kidogo. Kidogo tu.
Hapo.
Poleni juu kwa.
Tukikaribia pale tutakuwa sawa.
Mtakuwa sawa.
Haya. Ingia hapo my wife.
We. Sikuwa najua hii area inakuanga restricted by the way.
The hell ni kumoto.
Eh?
Yeah, this place is restricted.
Lakini huyu hapa
Kisungu ni moto.
We, wacha tuone.
You know you can take someone's photo for a child.
Huh? Hmm?
Hey, kisungu naye imechafua hapo.
Wacha tusikie venye watasema.
Kuja hapa.
Hmm?
Kuja hapa.
Unajua sasa hii niko sure wana discuss kwa gari.
Ongea kuongea.
Director, ni wapi tuko sawa? Yeah? Kuje. Hmm? Hata hapo ako sawa. Hapo hata uko sawa. Hapo uko sawa. Hata sasa hii unaweza izima juu tutaongea dakika kama 5. Unajua mafuta nayo iko juu sana.
Nimeizima,
Msitumie mafuta mingi.
Vijana mtatuonyesha maneno. Si ni heshima kubwa sana wazazi wanasimama kuongea na nyinyi.
Hata sisi tumeshukuru sana.
Asante, asante kabisa mama.
Lakini kwa vile tumesikia ni maneno ya familia, unaweza ongea moja mbili.
Asanteni. Karibia tu hapa.
Nikaribia hapa.
We hata uko sawa, ni mama nilikuwa namwambia.
Niko sawa.
Sasa hii inakuanga TV ya online. Inaitwa Pastor Show.
Oh, hii ni TV ya online. Okay.
Hata mkiza sasa tuko live as we are talking.
Tuko online au tuko live sasa? Okay, okay.
Tuko live kwa YouTube channel inajiita Pastor Show.
Okay. Pastor Show.
Pastor Show.
Oh.
Lakini mambo tunafanya hapa si mambo mbaya. Na naona mnapendeza.
Asante. It's by the grace of God.
Hata mna almost nianze kutuma CV.
Ne. Unajua mimi ni principal wa shule kijana.
Oh. Aha.
Naendesha shule mzima.
Oh. Na nimeguess tu your approach, nimefeel yes I was doing the wrong thing, lakini you approached me in a very nice way.
I'm a principal. Okay.
In a very nice way and I felt
Unajua mimi naongoza almost 1,000 people.
Oh, students.
Students plus teachers.
Bado hapo hujaweka wazazi.
Sijaweka wazazi.
Ukiongeza wazazi hao ni almost 3000.
Almost 3000.
Hey.
Double the nini?
Juu kila mtu student yako na mama na baba.
Ako na mama na baba.
Na hajaongezea familia ya kwake.
Hata ni juu ya hiyo unasema 3000.
Inakuwa juu.
Kwa hivyo mi ni mtu niko na heshima yangu.
Yeah.
I'm a principal. Okay.
Na tuna appreciate sana.
Na huyu ni mke wangu.
Oh. Unaitwa nani? Oh, sorry, I didn't introduce myself. I'm Stano.
Huyu Stano. Unaonekana wewe si kijana mbaya.
I'm a good person.
Mimi ni Baba Njeri.
Oh.
Naitwa Baba Njeri. Huyu ni mke wangu vile umesikia.
Oh.
Mama Njeri.
Oh.
Yeah, exactly.
Ama Principal nani?
Ama Principal Mungai.
Oh, Principal Mungai.
Yes.
Ah, Mama Njeri. Sisalimia watu pale.
Hi. Naitwa Mama Njeri.
Ama Wanjiku.
Hebu niulize, are you also a principal?
No, I'm not a principal.
Kwa sababu naonanga principal sana sana bibi yake anakuwa principal.
I'm not a principal.
But you're a teacher.
No.
You're not even a teacher?
I'm not even a teacher. I'm a businesswoman and a housewife.
Oh, you seem to be so composed.
Very much.
Unakaa hata hukai vibaya.
Asante.
Yeah, unakaa vizuri sana.
Asante.
Yeah, even the dress code can tell. You look very smart.
Thank you, thank you.
Ni bidii, ni bidii, ni bidii.
Yeah.
Ni bidii ya mzee. Si unaona, umeona hakai vibaya?
Hakai vibaya.
Ni bidii ya mzee.
Wow. Mimi na appreciate.
I appreciate too.
Si ndio? Sasa ndoa ni ya miaka ngapi?
Ndoa, tuko kwa ndoa for 20 years.
Oh, si ya jana.
Hapana, hapana, hapana.
And how is marriage life? 20 years. Bado unamuulizanga, "Hutainiacha?"
Yeah. Every morning, na umetoka? Utaniacha, utarudi leo? Ananiambia, "Nitarudi, Mama Njeri.
Oh.
Hakuna mahali pengine naweza enda." Ananiambianga hivyo.
Oh.
Na ninamtrust.
Wow.
Nampenda, namtrust, na ninamheshimu.
Wow.
Ndoa ni heshima na love na ile mnashikiliana.
Yeah.
Hiyo ndio ndoa.
And you seem to be a very good man also. Family man.
I'm a family man. Mimi niko na watoto tano.
Oh.
Yeah. Niko na watoto tano. Yeah. My first born ndio huyo unasikia ni Njeri.
Oh.
Na niko na ndugu zake wawili. Dada wengine wawili wamefuata nyuma.
Oh. Kwa hivyo pale ile familia naona at least wanawake wamepita kidogo.
Wanawake ndio wamepita kidogo.
Wamepita kidogo. Juu hao ni wanne na nyinyi ni watatu.
Sisi ni watatu.
But you seem to guide that family very well. You have guided it very well.
I'm a man of principle. Vile umesikia mimi ni principal. I'm a man. Ile familia inakaa vizuri.
Na ni kwa nini walimu mko that disciplined?
Unajua, discipline ina start wapi? Kwa mtu binafsi. Lazima ukuwe discipline. Ndio pia discipline ienee hata kwa familia. Lazima ianze na wewe mwenyewe.
Kwa sababu, wacha kwanza niulize bibi swali, eh? Mabibi wengi wa walimu, although unajua walimu wenye najua majority wameoa walimu pia. Wewe ni wewe nimesikia uko tofauti, although unaona character yako pia ni ya mwalimu kabisa. Huwa wanakalia mabwana? Huwa wanakalia mabwana?
Ati, hakuna kukalia mabwana. Unajua mkisikizana na mtu, unaambiwa unamkalia. Hiyo ndio ile kitu ya kwanza inakuanga. Ukisikizana vizuri na bwana yako, mnakaa vizuri, hakuna kwenda huku, hakuna kwenda huku, unaambiwa unamkalia, lakini si ukweli.
Na pia wengi wanasemanga walimu ni mkono ngumu.
Mkono ngumu. Unajua mwalimu ni mtu ako na mipango.
Ni budget.
Ni mipango.
Economy.
The more unaleta kitabu hadi kwa nyumba inakuwa ni mipango, wanaona ni kama ni mkono ngumu. Lakini ni mipango. Ati ni nini?
Ni mipango. Na sasa, Mungai, wacha niulize tu hii swali direct, eh? The last 20 years umekuwa kwa ndoa. Najua labda kwa kufunza umefunza funza zaidi hapo.
Nimefunza.
Juu najua hiyo time inakuanga ni unapata kazi, unaoa, si ndio?
Exactly.
Umefunza miaka zaidi ya ngapi?
Nimefunza for almost, tuseme 20 years.
Over 20 years.
Over 20 years.
Oh. Kwa hiyo miaka huko unaona ni kama hapa kuna mwanafunzi amekuwa mrembo kuliko bibi yangu.
Unajua vile nilikuambia I'm a man of principle.
Oh.
Unaona? Sidhani kuna mwanafunzi anaweza kuwa mrembo kupita bibi yangu. Hata akiwa kwa sura, lakini kitabia na vile nimekaa na bibi yangu, sioni ni kama naweza ona mrembo mwingine kumshinda yeye.
Wow. Is there any time ashai kukasirisha ukasikia kumwendea shule?
Makasiriko inakujanga, lakini makasiriko ikikuja, tukikosana, kwa sisi Wakikuyu tunasemanga mathanua me kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania.
No nginya makomoranie.
No nginya makomoranie. So tu hiyo time ikifika hiyo ya gukomorania, tukikomorania, we usually sit down na tunaongelelea hiyo kitu inaisha, kwa sababu nikitoka hapo nikimbia ati nimeenda kumpeleka hizo maneno shule, hizo si maneno za shule, hizo ni maneno za nyumbani. Nikifanya hivyo nitakuwa nimemharibia kazi na atashindwa na kulea watoto wake na kunilea hata mimi. Kwa hivyo I have to be a wife.
Wow. Si umu appreciate kidogo?
Thank you.
Shika hii mic. Leo at least. Leo pia ajisikie.
Ah, thank you.
Si ndio?
Eh.
Mwambie tu maneno matamu at least.
Mungai.
Anakaa ameprotect familia yake vizuri.
Yes. Si unaona hata siyuko shameful hata nikimhug.
Anaona unakaa vizuri.
Eh, siwezi nikakuwa shameful kwa sababu tunasikia ni kama tunasikianga every day ni kama tuko in a new relationship.
Wow. Ni kama ndio inaanza.
Ni kama ndio inaanza. Kwa hivyo tunapendananga kila siku. Na the more tunaendelea kukua wazee, ndio the more tunaendelea kukua fresh. Umenishika hapo?
Yeah, nimekushika.
The more tunaendelea kukua wazee, ndio tunaendelea kukua fresh. So, Mungai, nakupenda na unajua ninakupenda. Kila asubuhi nikiamka namwambianga nampenda.
Mungai, hata bibi yako niko sure hungekuwa smart hivi kama si
Kama sio yeye singekuwa hivi.
Mwambie kakitu. Hata jua watoto watano is not a joke.
Mama Njeri, nataka ujue, hata kama wanaume kusema nakupenda inakuwaga ngumu kidogo, lakini mimi nimekuja humble nikakuambia nakupenda sana.
Si utafanya ni blush. Unasema
Na kama sio wewe, ati kama sio nini, hatungekuwa hapa tuko, si ndio?
sio mimi,
Nakupenda sana mama.
Thank you.
Thank you.
Wow. I wish one day I grow old niwe kaa nyinyi. Nikigrow old niwe kaa nyinyi.
Wewe ni kijana tu.
Nikuwe na ndoa kaa yenu.
Uko na barabara utakuja, lakini si unasikia ukuwe nini? Discipline.
Discipline.
Utafika mbali hata kutuliko.
Wow. Hey, niko tempted kuuliza swali. Kwa hii relationship yenu kunaweza kuwa na mtu ana cheat kweli?
Sidhani. Sio hapa kwa Mama Njeri family. Sidhani kuna mtu ana cheat. Hata siwezi ota.
Mama Njeri. Kwa hii relationship, unajua mzee hawezi ongea. Alafu unajua kitu moja na walimu, wanajua sana kuficha mambo ya kwao. Mambo ya kwao ikifika ni nje ya mlango, hiyo wanaiachia huko, wakitoka huku inaweza kuwa mzee anatudanganya.
Sidhani, sijaimshika na anything. Sijaisema ati bwanangu amelala nje ama bwanangu nimemshika na mwanamke na hapo, hapana. Ile kitu iko, mi najua tunapendana na tukikosana tunaongeleshana. So, I think we are intact.
Kwa sababu, unajua kwa sababu nimeuliza hiyo swali. Unaona hii gari, watu wengi wanasemanga ati, "Oh, ukiona kitu kila mtu anaipigania ni kitu cheap." Hiyo ni uongo. Hii gari hakuna mtu hawezi taka kuwa na gari smart kaa hivi.
Exactly.
Kwa hivyo huyu mzee venye naona anapendeza, hakuna mtu hawezi taka kuwa na mzee kaa huyu.
Na yeye amekwambia he's a man of principles. Ako na principles zake kama venye niko na zangu. Kuchekeshwa si kupendwa. Utanichekesha leo mwanaume mwingine, lakini ile kitu bwana yangu ananifanyianga, huwezi nifanyia. Uko hapo kuniuse. Wanaume wa siku hizi ni wa kuuse. Yeye sasa kama yeye anaweza taka kuusiwa na sijaimshika. Unajua wakiona gari, wanaweza taka kumuuse. But sijaimshika.
Nani hawezi taka kuwa na Range Rover?
Sidhani. I think everybody.
Na mbona nani hawezi taka kuwa na mwanaume mzuri kama wewe?
Ni hata hiyo niseme tu ni dream ya kila mama.
Haujai kuwa tempted? Hujai anguka kwa mtego?
Nishaanguka kwa mtego, lakini siwezi kukubali hiyo mtego ininase. Hey, my wife nampenda. Yeah. Siwezi taka mtego yoyote, hata ikiwa ni majaribu. Siwezi kubalisha.
Ikuwe mtego. Naionea mbali na anakataa. Yeah.
Sasa nataka tufanye kakitu hapa hivi tunaitanga challenge. Kidogo tu, najua wewe ni my fellow learned friend.
Okay, exactly.
My fellow learned friend, eh? Sasa hapa kuna challenge tunakuanga nayo ya tujue ukweli. Let us know the truth. So, najua hii tuta intrude privacy yenu kidogo tu. So tunatakanga, tunachukua simu yako, tunachukua simu yake. Wewe unaangalia yake, na yeye anaangalia yako.
Tukiwa hapa hapa tu.
Hapa hapa tu, hakuna kitu
tunaficha. Hatuneed kwenda huko. Okay.
Hakuna kitu tunaficha. Kila kitu tunawekelea hapa wazi wazi.
Ama nyinyi vijana wale mchukue masimu yetu mtoroke.
Hatuwezi toroka, si unaona tuko wengi.
Exactly, exactly.
So ni simu haraka haraka. Tuangalie tuone mambo yenye iko kwa simu. And immediately after that.
Tuanze na hii yangu ama?
Tunaweza anza na yote, lakini juu hata umeamua tuanze na hii, hata mimi ningependa kuguza simu ya principal leo.
Okay.
Nijue hata principal venye.
Thank you, thank you, thank you.
Hata nipe yako nikaange nayo.
I think I have mine here.
Hata ya principal nijue venye inakaanga, si ndio?
Thank you, thank you. Thank you.
Nipe yako principal.
Thank you.
Oh, ushatoa password, eh? Haya. Aha, acha niongeze ka light kidogo tu.
Ongeza,
ndio nione.
Ongeza, ongeza.
Mara ya mwisho unaweza kumbuka uliongea na nani wa mwisho?
Nilikuwa nimeongea na deputy.
Oh, deputy principal. Sitakuuliza ulikuwa unamwambia nini juu ni kikazi.
Na hiyo ni kazi yetu. Exactly.
How is your relationship na deputy?
Iko very smooth.
Hataki kukuruka awe ni yeye principal?
Hapana. Huyo ako very smooth. Tunapelekana mzuri sana. Kama sasa ndiye ako in charge. Si unaona sasa siko kwa shule.
Oh.
Sasa yeye ndiye ako huko in charge.
Oh, ni anasimamia.
Yeah, anasimamia.
Mu appreciate juu ya kazi nzuri.
Ni mu appreciate hapa hapa tu.
Hapa hapa tu juu ataona.
Ataniona hapa hapa nikimwona.
Lazima ataona. Mutaje hata na jina.
Mr. Kimotho. Asanti sana kwa hiyo miaka tumepelekana. Najua kama siko kwa shule compound, wewe ndio in charge. Endelea hivyo hivyo. Thank you.
Haya. Naona hapa hivi kuna Anita Sek.
Anita Sek.
Anita Sek.
Huyo ni secretary wangu.
Oh, ni secretary.
Secretary.
Oh. Acha nifungue pia nikuwe sure, eh. Oh, naona na amesubmit ile file. Aha. Minutes za meeting ya BOG last time.
Exactly.
Bado hujazitoa hard copy. Oh.
Sija delete.
Oh.
Ziko tu ndio hizi.
Oh.
Hizi yote unaona hapa.
Oh, naona hapa hivi pia unamwambia, "Write to all teachers that we will be having a meeting today 7 p.m."
7 p.m.
Oh, una meet hadi walimu hadi usiku. You are dedicated that much.
Unajua sasa ukiamua kufanya kazi, hufanyi kazi nusu. Kuna almost hata tunaenda midnight. Yeah, na board. Yeah.
Kuangalia mambo ya
Sasa tukijaribu kuweka mambo laini.
Okay. Although unaona mambo mingi hapa yako ni ya kikazi.
Ni ya kikazi.
Although unaona umeandika Njeri. Namwambia, "How are you, daughter? Siku hizi umenyamaza sana." Akwambia, "I'm okay, Dad. Just kutulia."
Unajua huo ni first born.
Oh.
Nimesomesha yeye. Ameenda ng'ambo, amerudi. Sasa ni mtu anafanya kazi, ako na kwake.
Hii simu yake sioni maneno mingi.
Okay.
Acha niingie pia kwa WhatsApp, eh. Na WhatsApp. Hii simu sioni maneno mingi.
Hauoni maneno mingi.
Wacha nisidanganye. Wacha niandike tu love, eh. Umemsave aje bibi yako?
Nimemsave Mama Njeri.
Mama Njeri.
Utamuona hapo Mama Njeri. My lovely Mama Njeri.
Oh, huyu.
Huyo.
Oh, Hata nimeona profile picture huyu ni yeye.
exactly.
Hii simu yako acha nisikae nayo sana. Naweza kuwa tempted nikae sana because hata simu nimeona iko very organized.
Iko very organized.
Ai,
mambo ya principal hainaga shortcut.
Niwekee pia wewe password.
Principal hana shortcut.
You must be strict.
Unasikia niko almost for 20 years down the line. Yes. I must, lazima nikuwe a very organized person.
Yeah.
Exactly.
Hey.
Wacha pia tuone if your wife pia ni organized nyumbani. Si ndio? Mzee umemsave aje?
Baba Njeri.
Baba Njeri. Namba yako lakini usitaje yote kwa sababu hapo atakupigia simu. 07 ama hebu niweke ndio itakuwa much easier.
Ndio itakuwa much easier. Ndio hiyo.
Naona hata ameandika, amesema Baba Njeri, na naona hapa ni tofauti. Hapa amemuita husband.
Where is my, unajua
husband.
Amemuita husband.
Husband ndio hiyo.
Oh, nimesikia roho vizuri.
Okay, acha niingie kwa messages sasa. Ndio tujue. Benson. Benson ni nani? Naona ni the last person mwenye mumeongea naye. Actually you are writing a message lakini haukuwa umemaliza, iko kwa drafts.
Oh,
iko kwa draft. Benson.
Benson ni anataka kunipatia deal.
Naona kwanza wewe ulikuwa umemwandikia. Although hukumaliza, mbona hukumaliza kutype hii message? I'm coming with him at 7 p.m. Make sure this will be a secret. Hakuna mtu atajua. Sitaki kwenda jela. Secret ya nini tena?
We, kijana naye umeanza kuingia kwa message gani?
Ndio hii. Hiyo ni draft. Najua anaweza sema ni mimi nimeitype. Na hii ni draft, ni message yako amemaliza kuitype ndio atume.
Umeanza kuingia kwa message gani?
Na huyu Benson ni
jela gani? Mbona unaogopa kwenda jela?
Wewe umeanza kuingia kwa message gani? Si hizo. Si ulikuwa unaangalia mambo ya nini ya kama kuna mtu ana cheat?
Na si ndio nimekuuliza
wewe. Hiyo si ya kucheat.
Ni ya nini? Mzee anajua kuhusu historia ya jela.
Jela nini?
Si ndio umemwandikia message?
Wewe achana na hiyo mambo.
Na hujaimaliza kuitype.
Hata mimi ningetaka nijue jela inaingilia wapi na mke wangu. Ningetaka kujua.
Na mbona hakuna message nyingine kwa hiyo chat ya Benson?
Nala.
Ni hiyo tu na hii hata haiko imetumwa.
Ni hii tu.
Sijui kama ni kusahau alisahau ikakuja draft ama ni nini.
Yuko hapa Mama Njeri, hebu atueleze.
Hebu nisaidie na ADC tafadhali. ADC.
Sasa wewe kijana. Kijana unataka kuharibu boma yangu ama ni nini?
Mimi sina hata
intention. Si umetusimamisha kiheshima?
Na nikaongea kiheshima tu. Enda uweka ADC haraka haraka.
Sasa mbona ikuwe tena umefikia hapo?
Hata si hivyo, nimeuliza huu Benson, how comes message yake ni moja na kenye amemwandikia hapo stories za jela ni nini? Hiyo ndio hujajibu, ndio maana nimeitisha ADC.
Hiyo ni mambo yangu.
Mzee anaijua. Mzee.
Yes.
Kwani kuna jela tena mlikuwa muende ama ni kupeleka chakula?
Ndio ninasema nimeshangaa. Mama Njeri na mke wangu na jela inaingilia wapi? My lovely wife.
Benson yeye mwenyewe anamjua.
Mama Njeri, Benson.
Benson si nilisema, Mama Njeri, si nilikwambia Benson anataka kunionyesha deal ya kupeleka chakula kwa mashule.
Oh.
And that was hiyo ndio ile meeting tulikuwa tuende leo saa 1.
Huwa una supply chakula?
Anataka kunionyesha venye nitakuwa nikisupply.
Ana supply?
Nilikwambia mimi ni business woman.
Ana supply chakula kwa shule?
Mke wangu ni mtu anachukua contract. Ni mtu sasa, si hii mambo ya Benson hii. Lakini alikuwa ameniambia saa 1 kuna mtu tunakutana naye.
No, saa 1.
Saa 1 hivi.
Ya asubuhi leo ama jioni?
Ya jioni.
Mnaenda kupatana na yeye?
Tunaenda tutapatana na yeye.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna deal anataka, kuna contract anataka ampe.
Kwani mna supply chakula illegally?
Kuna
Nimeona ameongelea stories za jela hapo.
Unajua, ilikuwa hatuwezi meet mchana mchana kwa sababu mtu ako very busy. Ikakuwa tuta meet saa 1.
Benson.
Benson.
Is your fellow principal Benson ama ni nani?
Benson ni mwanabiashara tu.
Wewe unamjua ama ulikuwa unamjua mkipatana?
Si mtu naweza shindwa sana. Lakini
Hebu weka hii namba. 0724. Iweke kwa simu yako. Tuone.
Zero zero.
Fungua tu. Enda kwa contacts.
Kwa contacts.
Ndio hiyo. Type hapo. 07 24
07 24
84.
8 4.
Hebu kidogo. Hebu kidogo. Si namba naona inaisha na 5 na hii ni 5. Tena naona amemsave Ben Insurance. Na huyu amemsave Benson. Ben Insurance, Benson.
Oh, nimekumbuka huyu Benson. Huyu ni mtu ya insurance, ana deal na kuuza insurance. Hata ndiye ametuuzia insurance ya gari yetu hapa. Ni huyo Benson, mama.
Na ni yeye mlikuwa mnapatana naye? Ama pia unaisikilia hapa?
Sikujua ni yeye exactly.
So I'm seeing it is the same number.
It's the same number.
Wewe naona umemsave Ben Insurance, yeye amemsave Benson.
Ala. Ilikuwa ni the same person. Huyu ndio ilikuwa tupatane na yeye sasa.
Okay, wacha niingie messages, eh. Mama, hizi message zote ulikuwa umedelete za nini? Hi, hi. Hapa ndipo message zinaanza. Message actually zinaanza on 14th January this year. Unaandikia unamwambia, "Hi, hi, I have been given your number by Caro. Do you know her?" Benson akakwambia, "Definitely I know her." Ukamwandikia ukamwambia, "I was told you did a marvelous job yenye alikuwa amekupatia." Wewe ukaenda ahead ukamwambia, "Okay, let's," yeye akaenda ahead akakwambia, "Let's stop discussing that right now. Ulikuwa unataka aje?" Ukamwambia, "I think she will call you na atakwambia." Benson akakwambia, "Why are you writing this to me? Kwa nini tusipatane tuongee?" Wewe ukaenda ahead ukamwambia, "I'm sorry, but it's a deal nataka iende through." Akakuuliza, "I know the premium is 20 million. How much are you offering me?" Wewe ukaenda ahead ukamwambia, "We can do a 50-50 deal. You take 10 million, I take 10 million." Benson akakwambia, "Deal sealed. Now, how do you want us to do it?" Wewe ukamwambia, "He told me he has been contributing this for this life insurance for the past 15 years." Benson akaenda ahead akakwambia, "I know everything because he is also my friend, na ni mimi nilimbookia with this insurance."
Huyo
Ngoja kidogo. Benson ni ako na insurance company ama ni agent wa nini? Ama ni broker?
Nimekumbuka hata huyo Benson vizuri. Tukiwa na mke wangu, huyo ndiye alitusaidia kusajili. Kuna pesa nimewawekea na nawawekeanga.
Ya nini?
Ya after ile insurance unawekea familia yako. Nimeweka pesa kwa, yeye ndiye ametusaidia.
'Cause hapa hivi naona life insurance. Life insurance ni ile ukikufa kuna pesa inatoka.
Ni ile pesa unawekeanga in case nimekuwa deceased, nimekuwa siko. Hiyo ndio nimewachia mke wangu na familia iweze kuwa upkeep.
Listen. Yeye ni anakuambia. So this is how we are going to do it. Sasa hii hata ni juzi. Hii ni juzi. This was actually on 5th March. 5th March ilikuwa ni lini? The best deal, I think, is immediately amereport shule after this midterm break, ndio itakuwa deal poa ya kumuua. Yeye kwanza wewe ndio umemwandikia. Yeye akaenda ahead akamwambia, "You just tell me the organization, I organize with my boys for him to be done." Ukaenda ahead kumwambia, "But mimi sijui venye tutamshika, 'cause sitaki nyumba yangu iwe crime scene. Sitaki auliwe kwa nyumba." Akaenda ahead Benson akakwambia, "Definitely we can't do such a mistake. Last time with Caro, nothing happened. Ushaona hata kuna mtu yote amesuspect Caro ni yeye aliua bwanake? Who is this Caro?" Wewe ukaenda ahead ukamwambia, "Na ndio maana nimekutafuta, 'cause Caro told me you did a good job. Hata yeye hajai regret mpaka wa leo.
Na pesa yake ilitoka tu venye mliagree. Ukaenda ahead ukamwambia, for me I think it's good, nitamwambia kuna pahali tunaenda and immediately tunakuja huko it will be kaharash. Yeye stori zake zitaishia hapo hivyo. Wewe ukaenda ahead ukamwambia, but please let this be a secret, sitaki kwenda kuozea jela. Benson akaenda ahead akamwambia, ni wewe tu unaweza fanya kuenda kuozea jela. My job is inside job and what I do hakuna mtu yote anaweza jua. So is it a deal done? Ni kumuua. Yeah, Benson akaenda ahead akamwambia life insurance has no two ways. Ni lazima awe ameenda ndio pesa itoke. Lazima kuwe na death certificate. Benson akaenda ahead akakwambia, okay, do this, nitumie picha yake WhatsApp. Wewe ukaenda ahead ukamwambia nilikutumia kitambo, unakumbuka? Nilikutumia kitambo, unakumbuka de nilikuambia kuhusu Mungai? That was the guy. Hapo ngoja kidogo. Haya, this is how it's going to happen. Atapelekwa kwa msitu na hapo ndipo stori zake zitaishia. So wait a bit kidogo. He. Mam, si naona mlikuwa mmeongea hadi na yeye jana. So we have sealed the day ya kumeet ni kesho jioni. Kesho sasa ni leo. Wewe ukaenda ahead ukamwambia, yeah, tomorrow is the day. Asubuhi akakutext, hi madam, are we still doing the mission today? Ukamjibu ukamwambia 7 p.m. is the time. Nishamwambia to meet. Si hotel iko bypass, mam? Nishamwambia tuna meet hapo hivyo na mtu mwenye ananifunza kusupply food kwa mashule. What do you think? Benson akakwambia please niachie hiyo kazi ni yangu. Wewe usijali, wewe ngoja tu news kwa TV kwamba stori zake zimeisha. Wewe ukaenda ahead ukamwambia please isikuwe ni karibu na shule na isikuwe ni within Nairobi County. Wewe ukaenda ahead, Benson akaenda ahead akakwambia River Yala is the best place for us. Nani anauliwa? Leo jioni.
Mama Njeri.
Kidogo tu niingie WhatsApp. Ndio hiyo picha yako.
Wow. Hii ni picha yangu. Message zote hizi. Mama Njeri. Mama Njeri. Ni wewe mwenyewe umekuwa na mkiandikiana hizi messages. You mean tuko na wewe hapa na jioni unajua naenda kuuliwa, Mama Njeri? You mean it? Yeah? Hii mambo yote imekuwa ikiendelea kwa muda gani? Mama Njeri, yaani tuko na wewe hapa and the way tunakuwa successful na mambo yetu, lakini unajua jioni naenda kuuliwa.
Ndio hii picha ya gari.
Oh, my, My, My.
KDJ. Kama sio hii?
It is this one. Yaani mama, unajua mimi naenda kukufa tu. Niko na hours zako na spend na wewe hours za mwisho. Na still huwezi onyeshana kitu yoyote kama hiyo. Mama Njeri, ni nini imekuwa ikiendelea?
Usiniambie leo alikwambia hadi usiende shule.
Leo si unasikia vile ilikuwa. Leo ilikuwa tuende to meet a friend ambaye anampatia nini? Anamuonyesha vile atakuwa akisupply chakula kwa mashule. Lakini kumbe amejua ile mambo itakuja kufanyika. Hii mambo imekuwa ikiendelea kwa muda gani, mama? Mama Njeri? Yeah?
Imekuwa ikiendelea kwa muda gani? Na si uongee.
Unaitwaje?
Naitwa Wanjiku.
My, my, my. Na vile asubuhi umenipelekea maji kwa bafu, ukaniletea chai vizuri, ukaniambia unanipenda. Hii ndio upendo? Yeah?
Baba Njeri, pole.
Usijaribu kuniambia pole. Pole ni dawa.
Pole. Ni shetani. Ni shetani tu.
Ni shetani. Shetani. Sasa unajua kuanzia dakika hii, huo shetani ndio mtaenda kuishi na yeye.
No. Baba Njeri, pole.
Yeah?
Pole.
Usijaribu kusema pole.
Pole.
Ama hii mambo imedanganyana kwa simu yote ndio hii. Hii ni uongo.
Mimi sijui, Baba Njeri.
Yeah?
Mimi sijui. Sielewi.
Uelewi aje?
Unajua vijana wanapenda kuharibu boma za wenyewe. Sasa unaona alitusimamisha, sasa unaona, ona venye, ona Baba Njeri hiyo.
Kwa hivyo yeye anaongea, ni uongo hii yote. Iko kwa simu yako ni uongo. Yeye ndiye ameandika.
Hii inaweza kuwa ni photo, ni mtu tu amenituma message.
Mtu ame...
Si mimi. Hizi ni zile tu, pengine ni zile message za watu za kuwekelea.
Za kuwekelea zimekujaje kwa simu yako?
Baba Njeri, pole.
Mam, yaani unataka kuniua? Watoto utawatafutia baba mwingine ama? Yeah? Hata huna huruma hata na watoto. Yaani una plan vile mimi nitauawa? Na ulikuwa ukijua hii yote na huwezi onyeshana hata dalili. Mama Njeri, kuanzia dakika hii, kwa hiyo nyumba sikutaki. Ati sitaki, sifanyi nini? Sikutaki.
Pole Baba Njeri.
7 p.m. Yuko 7 p.m.
7 p.m.
is the time unge breathe your last breath.
Yaani Mama Njeri, ulikuwa umepanga mpaka masaa yangu ya kumaliziwa, si ndio?
Kama watoto uliwaona jana, that was the last time ulikuwa unawaona.
Kwa sababu ya pesa kidogo tu ambaye nimekufichulia juzi.
Umemwambia juzi?
Nimemwambia juzi. Hata mwezi haijaisha.
Kutoka umwambie?
Kutoka nimwambie. Nilikuwa nimekaa nayo for secret, hata iko haja gani ya kumwambia? Kama sasa amepanga vile mimi nitauawa kwa sababu ya pesa ambaye ni kidogo tu, almost 20 million. Pesa kidogo tu inafanya mimi mwenyewe sasa ningekuwa mtu wa kupoteza uhai. Isipokuwa ni huu kijana leo ningekuwa siko.
Pole.
Eh?
Pole.
Mam, si hata
dakika hii, kuanzia na dakika hii sikutaki.
Mama, hata kama huko unapenda watoto wako wawe na baba, si ungehurumia wale watoto wanasomesha? Si ungehurumia tu watoto wenye anasomesha, wenye anasema zaidi ya 1000? Wote ni wao wanamtegemea.
Mama Njeri. Yeah? Si mimi nakuita.
Pole.
Na vile umeniambia unanipenda. Eh? Kumbe ulikuwa unanidanganya tu.
Pole. Pole, Baba Njeri, I can explain. Pole, Baba.
Uta explain useme nini?
Mungai, pole.
Hebu sema, hebu muambie huo kijana uta explain useme nini?
Shika simu yako.
Kwa sababu mimi kuanzia na dakika hii mambo yako nimemaliza.
Baba Njeri, I can explain.
Uta explain useme nini? Na dakika hii Mambo yako nimemaliza. Yeah?
Pole. Pole Baba Njeri, si tuende kwa nyumba tukaongea.
Hatuwezi enda kwa nyumba. Kuanzia na dakika hii, huyo shetani alikudanganya,
Baba Njeri, tuende.
Enda kuoa.
Twende Baba Njeri kwa nyumba, twende, twende kwa gari, twende kwa nyumba.
Hakuna kwenda kwa gari. Kwa gari yangu hapo usijaribu kukanyaga.
Twende, kuja Baba Njeri, twende nyumbani.
Sawa. Usijaribu kukanyaga kwa hiyo gari yangu.
Kuja twende.
No, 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 no.
Baba Njeri, twende.
Hiyo mambo no, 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 no. Na usitoka hapo tena kabisa. Tena toka. Tena toka kabisa.
Kuja tu Baba Njeri.
No, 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 no. Usishike hata hii gari. Enda, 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 enda.
Baba Njeri, hata tutaongea Baba Njeri.
Hakuna kuongea. Hakuna kuongea.
Baba Njeri, please.
Wewe nimekuambia na nisikuone hapa hata kidogo. Unasikia?
Baba Njeri.
Hebu toka kwa hiyo gari. Ondoka hapo. Na nimeondoka.
Baba Njeri, tusiharibiwe boma. Baba Njeri.
Hebu toka hapo.
Baba Njeri, please. Baba Njeri. Baba Njeri. Baba Njeri. Usiniache Baba Njeri.
Mwambie asiende kwa nyumba, huko ataenda kuuliwa. Mwambie asiriski hivyo. Muadvise asiriski hivyo. Mwambie apige U-turn kama anaenda kwa nyumba.
Baba Njeri, please. Baba Njeri. Baba Njeri, usiende na makasiriko. You can talk. Baba Njeri, you can talk. You can talk, Baba Njeri. Please. Please, you can talk. Baba Njeri. Kijana, unaona? Unaona ile umefanya?
Lakini mbona unampangia vitu kaa hizo?
Sasa nimeharibu boma yangu.
Mbona unampangia vitu kama hizo?
Si mimi, ni shetani kijana.
Ha?
Oi, si mimi. Kijana, ni shetani.
Ha?
Oi, ni shetani kijana.
Shetani mgani?
Oi. Niongelesha bwanangu.
Ha?
Mwongelesha, mwambie asimame. Mwambie tu tuongee.
Shetani mgani atapanga vitu kama hizo?
Mwambie tu tuongee. Mwambie asiende.
Acha
Watoto wakisikia watasema nini?
Eh?
Watoto wakisikia watasema nini?
Lakini si ni wewe umefanya makosa.
Nimekubali niko na makosa lakini oi, please. Please follow him.
Sana mfollow.
Follow him, oi, please. Please, please follow my husband. Follow him. Go and talk to him.
Fanya nini?
Go, please. Go and talk to my husband.
Sasa tunamuongelesha nini? Sisi tunamuongelesha nini? Si wewe umefanya makosa.
Yes, I know. Ninajua niko na makosa.
Si wewe ndio uongee na yeye, si umemfuata.
Twende, ona atanipiga hatani.
Eh? Si umemfuata.
Twende, amekasirika, twende.
Ah, enda tu ongee na yeye. Director, kati hiyo kitu. Kati. Eh? Kwani na wewe unafanya umefanya.